Ameninilinda, amenipa amani, pia amenipa tumaini. Nikiwa mbele zenu nina furaha ya Bwana. Kwa majina ni Elizabeth. Yesu ni Bwana. Siku ya leo tunaenda kusikia neno la Bwana, kwa sababu iko na nguvu na neno la Bwana ni uhai. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunajua sio nguvu zetu bali ni nguvu za Mwenyezi Mungu, kwa sababu ana uwezo. Neno ni kwamba kukutana na Mungu aweze kukubadilisha uwe mtumishi wake. Bwana apewe sifa. Unapokutana na Mungu anakubadilisha, anakufanya kuwa mtumishi wake. Kwa hivyo neno tutaenda katika kitabu cha Matendo ya Mitume chapter 9 verse 1 to 19. Na tutasomewa hapo tujue vile kuna mtu mmoja ambaye alikutana na Mungu akambadilishia hali yake ambayo ilikuwa imemsumbua kwa siku nyingi. Alikuwa anaangamiza watu wa Mungu ni kwa sababu ya Injili, lakini Mungu wa mbinguni akajua siku yake itafika na atakutana na yeye na ataweza kumbadilisha awe mtumishi wa Mungu kama vile tumeambiwa hapa, the servant of God. Kwa hivyo ukikutana na Mungu atakufanya uwe mtumishi wake na utatumika katika njia za Mungu ni kwa sababu ya utukufu wake. Kwa hivyo wacha tusikie neno na Mungu atakuwa mwema kwa kila jambo. Chapter 9 kuanzia hapo 1.
Amen. Act 9 verse 1. Lakini Saulu akizidi kutisha, sorry. Lakini Saulu akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Verse 4. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, unani wewe Bwana? Yeye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Mstari wa 6. Lakini si mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja nawe wakasimama kimya, wakisikia sauti wasione mtu. Mstari wa 8. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku 3 haoni, hali wala hanywi.
Amen. Wacha tufike hapo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Huyu ni mtu ambaye hakuwa anajua Mungu, alikuwa ameishi maisha ya kutesa Wakristo, watu wale walikuwa wamemwamini Mungu, walikuwa katika njia za Mungu. Bwana apewe sifa. Lakini siku moja wakati alikuwa amepanga plani zake aende kuangamiza wale watu wa Mungu, alienda njiani na akakutana na nguvu za Mungu, ama akakutana na Mungu mwenyewe. Hapo Mungu akaachilia nguvu zake zikamshukia, alafu zikamwangusha chini. Bwana apewe sifa. Ni kwa nini?
Amen.
Mungu aliona yale mateso huyu mtu alikuwa anatesa watu wa Mungu. Aliona ile dhiki alikuwa anahangaisha watu wa Mungu ambao walikuwa wanajua Mungu, ambao walikuwa wanatumikia Mungu. Bwana apewe sifa. Lakini huyu mtu kusema ukweli, neno haijasema ya kwamba alikuwa anajua Mungu ama alikuwa ameokoka, lakini alikuwa mtu wa kawaida wa dunia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini wakati alikutana na nguvu za Mungu, nguvu za Mungu zikamshukia, akaweza kusikia sauti ya Mungu Na akaanza kumuuliza, wewe ni nani? Naye Mwenyezi Mungu akanena naye akamwambia, ni mimi ambaye unaudhi. Bwana apewe sifa. Hapo akafunga macho ikafungika na asione tena. Lakini wale watu walikuwa na wao walisikia sauti, lakini hawakujua ni nani anaongea na yeye ama ni nani alikuwa mahali pale. Lakini sauti walisikia na wakamshika mkono, ni kwa sababu saa hiyo hakuwa anaona. Wakamuongoza mpaka Damaska, kule Mungu alikuwa anamtuma aende mahali pale, kule alikuwa anaenda kuangamiza watu wa Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nasi kama Wakristo kuna hali ambayo tunapitia ambayo ni ya mateso na mahangaiko, ni kwa sababu ya kujua huyu Mungu ama kukaa katika njia za Mungu. Bwana apewe sifa. Tunakaa kama watu wanateseka, tunakaa ni kama watu tunahangaika. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ukweli uko ndani yetu ama Kristo anatawala ndani yetu. Tunapitia yale ni kwa nini? Ni kwa sababu ya nguvu za Mungu, ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ile hali unayopitia katika maisha yako usione ni hali ya kuteseka ama ni hali ambayo ni ngumu.
Amen.
Ni kwa sababu wewe unamwamini Mungu, unamjua ule Mungu. Hao watu walikuwa wanateswa ni kwa sababu walijua ukweli wa Mungu, walijua Mungu wao ambao wanatumikia na Mungu ambao wanaishia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini kukakuwa mtu mmoja ambao anawasumbua, mtu mmoja alikuwa shida katika maisha yao, ambao alikuwa anaenda anawaua, anawashika na anafunga gerezani. Na ukweli ni kwamba alikuwa anapewa barua na ufalme wa hiyo nchi. Bwana apewe sifa. Na anaruhusiwa, ni kwa sababu hata mfalme wa hiyo nchi ni kama hakuwa anajua Mungu, hata yeye ni kama alikuwa against mapenzi ya Mungu, ama ile neno la Mungu lilikuwa inahubiriwa mahali pale. Anapea huyu mtu barua na anaenda mahali pale, anaenda kuhangaisha watu wa Mungu, anaenda kuwatesa, anaenda kuwashika na kuwafanyia mambo mengi ambayo istahili. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo na wewe katika hali ambayo unapitia, usijiulize ni kwa nini. Ni kwa sababu kuna ule Mungu anatawala ndani yako. Kuna zile nguvu ambazo ziko ndani yako ambazo zinafanya uingie katika ile shida, uweze kuwa na mahangaiko na masumbuko. Kile kiko ni kungojea Mwenyezi Mungu na kumuomba Mungu na kumwambia Mungu, ninakungojea, ninakutarajia. Ni kwa sababu Mungu ako na uwezo wa kila kitu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Huyu jamaa Saulo alikutana na nguvu za Mungu, na kuna wimbo inaimbangwa Kiebrania ya kwamba wala wasemania na hinya wa Ngai no nginya ugaruruke.
Amen.
Alikutana na nguvu za Mwenyezi Mungu na akabadilishwa, ni kwa sababu Mungu ako na uwezo wa kila kitu. Kwa hivyo ile maisha unapitia ama ile hali ambayo unapitia unaona ni kama iwezekani, wakati nguvu za Mwenyezi Mungu zitashuka juu yako, lazima ile hali ibadilike, lazima yale mambo yaondoke. Ni kwa sababu kuna Mungu aliye ndani yako, kuna nguvu ambazo zinatawala katika maisha yako. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu kuna Mungu mkuu, kwa sababu Mungu hakutaka hao watu waendelee kuteseka, au watu waendelee kupata dhiki, ama waendelee kufungwa na kuingizwa katika gereza ama kufanyiwa mambo maovu, lakini aliachilia nguvu zake siweze kushukia Saulo, ndiposa Saulo aweze kubadilika, aweze kujua Mungu ule anaishiwa, Mungu ambaye anatumikiwa, Mungu ambao wale watu wanaabudu.
Amen.
Bwana apewe sifa. Na akakutana na zile nguvu ambazo zinabadilisha mwanadamu, ambazo zinabadilisha maisha ya mtu akiwa katika hali ya dhambi, anakuja katika hali ya kuangaziwa na Mwenyezi Mungu, hali ya kujua mapenzi ya Mungu, hali ya kutambua wema wa Mungu.
Amen.
Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu hata sisi wakati hatukuwa tumeokoka tulipitia katika zile hali, tulipitia katika zile mambo, lakini wakati nguvu za Mungu zilitushukia, ndipo sasa tuko mahali hapa.
Amen.
Ni kwa sababu ya ukuu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ya ule Mungu alitutembelea, ule Mungu tulikutana na yeye akaweza kubadilisha maisha yetu, akaweza kubadilisha mienendo yetu na matendo yetu, akaweza kutubadilisha tukatoka katika ulimwengu wa giza tukaingia katika ulimwengu wa mwanga.
Amen.
Bwana apewe sifa. Saa hii tunatangaza ukuu wa Mungu.
Amen.
Saa hii tunasema baraka za Mungu ama tunatangaza ushindi wa Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu tulimjua ule Mungu, ule Mungu ambao tulikutana na yeye. Sijui wewe ulikutana na Mungu kwa njia gani? Maybe Mungu alikunenea, maybe ulienda ukahubiriwa neno. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukalishika lile neno na ukaliingiza katika moyo wako, likaweza kukubadilisha, ukajua ukweli ulio katika neno la Mungu. Bwana apewe sifa. Ile neno likakuokoa, ukakuwa mahali hapa siku ya leo.
Amen.
Ndiposa unasema ya kwamba Yesu anaokoa na Yesu anabadilisha na Yesu anatenda mambo makubwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo jioni ya leo ni kwetu tuweze kujua zile nguvu ambazo Mungu ameachilia ndani yetu, ambazo ni za kumtambua, ambazo ni za kukaa kulingana na mapenzi yake. Bwana apewe sifa. Tusiwe watu ambao tuko na Mungu lakini mambo ambayo tunafanya ni kinyume na mapenzi yake.
Amen.
Bwana apewe sifa. Mambo yale yanatuongoza ni mambo ambayo ni ya ulimwengu, lakini tukijua Mungu ambaye ako ndani yetu, tukijua ukweli ambao iko upande wetu, Hakika Mungu atatuangazia, hakika Mungu atatuongoza, na hakika Mungu atakuwa pamoja nasi. Ni kwa sababu tunaenenda katika njia zake. Tunajua Mungu ambao tutaindashindwa na yeye. Bwana apewe sifa. Mungu ambaye alituokoa, Mungu ambaye tulikutana na yeye, akatutoa katika mambo ya giza, akatutoa katika mambo ya ulimwengu na anasa ambao tulikuwa tunazifanya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati ambao tukuwa tumekutana na nguvu na Mungu mwenyewe. Wakati Sauli alikutana na Mungu, Mungu akambadilisha, akawa mtu ambaye anaenda kule Damaska na anaenda kuhubiria wale watu, ni kwa sababu alikutana na Mungu mwenye uwezo wote. Bwana apewe sifa. Na akabadilika, akajua ya kwamba huyu Mungu ambaye ninaenda kutesa watu wake ndio Mungu ambaye ana nguvu zote, ndio Mungu aliye mkuu.
Amen.
Hapo chini inaendelea ikisema, sema kama
Verse 10. Basi palikuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Saulu wa Tarso, maana angalia, anaomba. Mstari wa 12, naye amemuona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitiao jina lako. Mstari wa 15, lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Mstari wa 16, maana nitamuonyesha yalivyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Neno inaendelea ikisema ya kwamba wakati alikutana na nguvu za Mwenyezi Mungu hakuona tena, lakini wale walikuwa na yeye wakamuongoza mpaka Damaska. Wakati alikuwa mahali pale, alipoingia kwa nyumba moja, akaambiwa akae mahali pale. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu ambaye ni Anania, alikuwa nabii, akatumwa akaambiwa, nenda uende umuombee aweze kuona. Lakini Anania alikuwa na uoga. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu huyu mtu alikuwa hatari sana. Bwana apewe sifa. Alikuwa muuaji, alikuwa mtu anadhihaki watu wa Mungu, alikuwa anawatesa, alikuwa anawaua na kuwafunga na kuwaweka gerezani. Akakuwa na ile uoga ndani yake. Akauliza Mungu, je, nitawezaje kuenda kwa mtu kama huyu ambaye amekuja kwa amri ya mfalme na amepewa barua akuje kutesa watu wako? Nitawezaje kuenda kumuombea? Lakini Mungu akanena na Anania akamwambia, enda, ni kwa sababu nitakuwa pamoja nawe na nitamfanya abadilike awe chombo cha kutumika na mimi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati Mungu anataka kukutumia kama chombo, haijalishi udhaifu uko naye, haijalishi yale unapitia. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ako na nguvu ya kukufanya vile anataka uwe. Bwana apewe sifa. Ako na uwezo wa kukuongoza na kukupitisha katika ile njia ambayo wewe hujui, lakini Mungu yeye mwenyewe anaijua, ndiposa uweze kufikiana mahali anataka ufikiane. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu alikuwa na mpango mzuri katika maisha ya Saulo, awe mtumishi wake, awe kuhubiri lile neno ambalo linahubiriwa, aweze kufanya kazi ya Mungu. Ni kwa sababu ya uwezo wa Mungu. Bwana apewe sifa. Ndiposa akakutana zile nguvu za Mungu, naye Anania akatumwa akaambiwa, enda umuombe aweze kuona na aweze kukula. Bwana apewe sifa. Lakini Anania alikuwa na uoga. Kama siku ya leo kuna Wakristo ambao wako na uoga, wakati wanaambiwa enda uhubiri mahali pale ama enda ufanye kazi ya Mungu, yeye anajidundisha, anasema mimi sina uwezo, mimi hata sijui kufanya lile. Ni kwa nini? Ni kwa sababu yeye hajitambui, ni kwa sababu yeye hajielewi. Ako na Mungu mkuu ndani yake, ako na ule uwezo ambao Mungu ameachilia ndani yake. Bwana apewe sifa ya kuweza kutumika na kukaa Kulingana na njia za Mwenyezi Mungu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hapo Anania akaambiwa, enda, Mungu, mimi nitakuongoza na nitakupa uwezo wa kumwombea bila kukudhuru ama kukufanyia chochote. Ni kwa sababu Mungu alikuwa ameteua Saulo aende akahubiri kule Damascus, aende akaambia wale watu wa Damascus ukweli na haki na uzuri wa Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Na yale mapenzi ya Mungu ambayo Mungu anataka wale watu wakae. Bwana apewe sifa. Wamgeukie Mungu, watubu dhambi zao, wakuje katika njia za Mungu, wasamehewe dhambi zao, waweze kuhurumiwa na kuenenda katika njia za Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni kwa sababu ile mji kulikuwa watu wengi ambao hawakuwa wanajua Mungu, lakini Mungu alikuwa anataka atumie Saulo aweze kutumika kama chombo cha Bwana. Bwana apewe sifa. Na yeye jioni ya leo Mungu anataka kukutumia katika udhaifu wako, katika kulemewa kwako.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Anataka kukutumia jinsi ulivyo. Usianze kusema ati mimi siwezi, mimi sina ile ujuzi ati ya kufanya jambo fulani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini ambia Mungu, Mungu nisaidie. Wewe ndio unasaidianga watu wako, wewe ndio unawezesha watu wako kufanya yale hata hawawezi. Bwana apewe sifa. Na tukiomba Mungu atusaidie, hakika atatusaidia na atatuongoza na ataweza kutuelekeza katika njia zake na katika mapenzi yake.
Amen.
Bwana apewe sifa. Na yale sisi hatuwezi kuyafanya, atatusaidia kuyafanya, ni kwa sababu ako pamoja nasi.
Amen.
Atatujaza nguvu zake za Roho Mtakatifu wa Mungu, awe pamoja nasi, atujulishe njia zake na mapenzi yake, atuelekeze katika mwelekeo wake. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ya nini?
Amen.
Ni kwa sababu anataka tuishi katika njia zake, anataka tuweze kutenda mapenzi yake jinsi tulivyo, katika udhaifu wetu, katika kulemewa kwetu, katika kushindwa kwetu. Bwana apewe sifa. Ambia Mungu akusaidie, ambia Mungu akuwezeshe mchana wa leo na akupe zile nguvu kama vile alipea Anania akaenda kuombea Saulo mahali pale, na Saulo hakika wakati aliombewa nguvu za Mungu zikashuka juu yake, Roho Mtakatifu wa Mungu akamjaa ndani yake, akawa na ushujaa wa kuweza kutembea na kuenda kuhubiri injili mahali pale.
Amen.
Wale watu hata watumishi wa Mungu walikuwa wanamuogopa, ni kwa sababu alikuwa mtu mbaya sana, hakuwa mtu anawakubaliwa, hakuwa mtu ana watu wakimuona wanamkubali, walikuwa na uoga na yeye. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu alikuwa anawatesa, ni kwa sababu alikuwa anawaua na anawafanyia mambo mengine mabaya. Lakini wakati watumishi wa Mungu walisikia ya kwamba Saulo ameingia mahali pale, wakaingiwa na uoga, hawakuamini ya kwamba Mungu amekutana na yeye, hawakuamini ya kwamba Mungu ako na yeye. Ni kwa sababu ya Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mungu ni mwema kwa kila jambo. Kwa hivyo tunapotumikia huyu Mungu ambao ni Mungu aliye hai, tumtumikie katika ule upendo na katika ile kujitolea na katika ile uwezo ambao ametupea ndani yetu. Ni kwa sababu yeye ametuita akiwa na sababu, ametuteua tuwe watumishi wake, tuweze kutenda mapenzi yake, tuweze kukaa katika njia zake. Bwana apewe sifa. Saulo akakutana na nguvu za Mungu, akabadilishiwa hali yake ambayo ilikuwa inaogopesha watu, ambao watu walikuwa wanamuona wanaingiwa na uoga, hawakuwa wanamkubali aweze kuwakaribia, ni kwa sababu alikuwa shida katika maisha yao. Lakini wakati alikutana na nguvu za Mungu, nguvu za Mungu zikamuokoa, nguvu za Mungu zikamkomboa katika minyororo ambayo alikuwa amefungwa na shetani, ambayo ya kutesa watu wa Mungu, na akahubiri injili ya Mungu akiwa na ushujaa, akiwa na nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu wa Mungu, akitangaza Mungu aliye mkuu, Mungu ambaye anaweza na Mungu aliye mwema, Kristo mwana wa Mungu. Bwana apewe sifa. Mpaka watumishi wa Mungu wakaanza kumuogopa wakati waliambiwa ya kwamba amekuwa mmoja wenu, anahitajika akuje muungane na yeye mfanye kazi ya Mungu. Lakini wakaingiwa na uoga, wakasema huyo amepewa barua kutoka kwa mkubwa akuje kutuangamiza sisi, hatutamkubali. Lakini mtumishi mmoja akaenda akamwambia hapana, Mungu amekutana naye na amembadilisha, amekuwa wa kuhubiri neno la Mungu. Na wakashangaa, ni kwa sababu wakati mtu ambaye hajui Mungu, wakati amekuja katika ufalme wa Mungu, watu hakika hawakuangi wakiamini ya kwamba amebadilika. Bwana apewe sifa. Wanakuanga na ile doubt ya kwamba huyu hawezi akabadilika, huyu kulingana vile tunamjua hakuna wakati anaweza kuokoka, adumishe wokovu wa Mungu ama akae kulingana na njia za Mungu. Bwana apewe sifa. Lakini ukweli ni ya kwamba wakati umekutana na Mwenyezi Mungu na nguvu zake zinakubadilisha completely. Bwana apewe sifa. Unakuwa kiumbe kingine kipya, unatumikia Mungu Uoga na bila wasiwasi. Watu wanajua kuna Mungu ambao anaokoa. Watu wanajua kuna Mungu anayebadilisha. Bwana apewe sifa. Jinsi walikuwa wanakuona, sio vile sasa watakuona, sio vile watakujua. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu Mungu anatawala ndani yako. Ukweli uko ndani yako, unaangaza katika maisha yako na unakuongoza. Bwana apewe sifa. Ukikubali ubadilike, ni kwa sababu hiyo ni uamuzi ya mtu unapokubali. Kwa hivyo hiyo sio lazima kwa Mwenyezi Mungu, lakini wewe mwenyewe unapokubali, unapokutana na yeye na nguvu zake, ukubali na uitikie mwito, Mungu anaingia ndani yako na anatengeneza makao ndani yako. Bwana apewe sifa. Na unakuwa mtumishi wa Mungu ambaye anatumika kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Na unakuwa chombo ambacho kitakutamanika, chombo ambacho kitafaa kwa kazi yake wakati wote wa maisha yako.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unamuinua huyu Mungu na unamtukuza. Kwa hivyo wapendwa, tunapokaa ndani ya Kristo, wacha tuwe watumishi wa Mungu kulingana na vile Mungu ametuita, kulingana na udhaifu wetu na kulemewa kwetu. Usijione mahali pale ya kwamba uwezi. Ambia Mungu nisaidie. Ukipewa position fulani, ambia Mungu nisaidie niweze kusimama katika hii position, niweze kutumika kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu ameona ninafaa, ameona mimi ni chombo kinaweza kutumika kwa utumishi wa Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu amekuteua na amekuweka ndiposa uweze kutumika. Kama vile Saulo aliwekwa aweze kutumika, aweze kuhubiri neno la Mungu na ukuu wake na uwezo wake katika Damasco. Bwana apewe sifa. Nguvu za Mungu zikadhihirisha, uwezo wa Mungu ukaonekana.
Amen.
Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu wakati mtu ni mbaya, wakati amebadilika, watu wanajua kuna Mungu ambaye anabadilisha, watu wanajua kuna Mungu ambaye anaokoa.
Amen.
Bwana apewe sifa. Na jina la Mungu linatukuka na linainuliwa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo Mungu ni mwema na ni mzuri wakati wote. Bwana apewe sifa.
Amen.
Twende Kutoka Exodus chapter 3 verse 1 to 10.
Exodus chapter 3 verse 1 inasema hivi: basi huyu Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwe kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Mstari wa pili, malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akajificha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana awabariki sana. Huyu ni Musa wakati alikutana na Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukisoma historia ya Musa unasikia alikuwa amezaliwa huko Misri na akaua Mumisri. Wakati alijua amemuua akatoroka akaenda huko Midiani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini kwa sababu Mungu alikuwa na sababu na alikuwa anataka kumtumia na alikuwa anataka kumfanya chombo cha kazi yake, akakutana naye. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati alikuwa analisha kondoo, Bwana apewe sifa, kwenye kichaka, akaona moto unawaka kwenye kichaka. Wakati alitazama akaona moto unawaka, lakini kichaka akichomeki. Akashangaa, hiki kichaka na sijaiona moto unawaka na uchomeki, kwani kunaendeleaje? Lakini wakati alikuwa anatazama, anasongea, Mwenyezi Mungu akamnenea, akamwambia, vua viatu vyako, mahali hapa ni patakatifu. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu Mungu alikuwa anataka kumteua awe mtakatifu mbele za Mwenyezi Mungu, Mungu aweze kumtumia kama chombo cha kufanya kazi yake. Bwana apewe sifa. Mahali pale Mungu akaweza kutoa sauti, akamnenea, akamwambia ya kwamba nataka uende kule Misri. Ni kwa sababu kule Misri uende ukaokoe wana wa Israeli. Mahali pale wananililia na Mahali pale wenye wako kwa shida. Bwana apewe sifa. Naye Musa mahali pale hakuamini kwamba ni Mungu anamnenea. Ni kwa sababu yeye alijiona ni kwamba yeye hawezi. Alijiona yeye mdhaifu, akaona yeye ya kwamba ana nguvu za kuenda kutoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa. Bwana apewe sifa. Hapo Mungu anamwambia ya kwamba ninataka kukufanya chombo ambacho ni chombo changu uweze kuenda kunena na mfalme mahali pale na uweze kutoa wale wana wa Israeli katika nchi ile ya Misri, ndiposa waweze kukuja waweze kunitumikia, wakuje katika utumishi wangu. Bwana apewe sifa. Lakini Musa mahali pale alikuwa na doubt ya kwamba sio kama Mungu anaongea na yeye, lakini Mungu alikuwa anaongea na yeye. Ni kwa sababu alipitia katika miali ya moto. Bwana apewe sifa. Akapitia katika hali ya moto katika kichaka. Bwana apewe sifa. Akaweza kukutana na Mungu, akaweza kukutana na Moses mahali pale, akanenea Moses. Naye Moses mahali pale akaanza kuwa na wasiwasi kama huyu ni Mungu ambao anaweza kumtumia. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu alikuwa anaona ugumu katika maisha yake, alikuwa anaona ni kama haiwezekani. Ni kwa sababu watu wale wa Misri walikuwa katika ile nchi ambao kulikuwa na Waisraeli ambao kulikuwa na ugumu na uzito wa kutoka mahali pale. Ni kwa sababu ya mfalme wao Farao. Ni kwa sababu ule mfalme alikuwa mkali sana, alikuwa anawatesa mahali pale, wanafanyishwa kazi mzito sana mahali pale. Bwana apewe sifa. Lakini kwa sababu ya nguvu za Mwenyezi Mungu, Moses akaambiwa sasa uende ukaongee na wale wana wa Israeli waweze kutoka mahali pale, wakuje niweze kuwaokoa na kuwatoa katika nchi ya utumwa, wakuje wanitumikie, wakuje waabudu Mungu ambao anaishi, Mungu ambao ako uhai. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu mahali pale hawakuwa na wakati wa kuabudu Mungu wao, hawakuwa na wakati wa kumtukuza Mungu wao. Ni kwa sababu walikuwa katika utumwa, walikuwa katika hali ya kufinyika, katika hali ya mateso na mahangaiko. Bwana apewe sifa. Na wewe wakati Mungu anataka kukutumia, usijali katika ile hali unayopitia, usijali ile dhiki ambayo iko maishani mwako, ama ile mateso unapitia. Ni kwa sababu katika hiyo hali ambayo unapitia unaona ni kama haiwezekani, ni kama ambayo ni ngumu katika maisha yako. Hapo ndio Mungu anakujia, hapo ndio Mungu anaingilia na anakufanya chombo chake. Bwana apewe sifa. Anakutumia katika njia ile anataka, anakutumia katika mapenzi yake, uweze kumuinua huyu Mungu, uweze kumtukuza huyu Mungu mkuu. Bwana apewe sifa. Na Mungu aonekane katika kila jambo. Ni kwa sababu katika udhaifu wako Mungu ndiye anaonekana. Katika ile shida ambayo unapitia, Bwana apewe sifa. Mungu anajitukuza mahali pale. Watu wanashangaa, na huyu vile tulikuwa tunamuona akiwa amefinyika, na vile tulikuwa tunamuona ni kama hawezi, kumbe kuna Mungu ambaye ako na yeye. Kumbe kuna Mungu anayetawala ndani yake. Kuna Mungu ambaye anaweza kujidhihirisha maishani mwake. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu haijalishi udhaifu wako, haijalishi shida ambayo unapitia. Bwana apewe sifa. Haijalishi yale mahangaiko uko nayo. Ni kwa sababu Mungu akiwa upande wako utakuwa mshindi. Bwana apewe sifa. Utakuwa kiongozi, utakuwa wa kufanya kazi ya Mungu kwa njia ya furaha na kwa njia ya upendo. Bwana apewe sifa. Musa anaendelea akitumiwa na Mungu mahali pale. Mungu anamwambia nenda katika wana wa Israeli, uende uwaambie ni mimi Mungu ambaye anaishi, ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Jacob. Bwana apewe sifa. Lakini Musa hakuwa anaamini ya kwamba Mungu ako pamoja na yeye. Alikuwa anaona ni kama yeye ndio anajiongelesha, ni kama hakuna Mungu. Ni kwa sababu hakuwa amefahamu huyu Mungu vizuri. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu mahali pale tukisoma hapo mbele tunasikia aliua Mumisri. Kwa hivyo ile dhambi ilikuwa inamhukumu ndani yake. Bwana apewe sifa. Ilikuwa inamuandama. Alikuwa anaona yeye ni kama hawezi kutumika na Mungu, ni kama yeye ni mwenye dhambi, ni kwa sababu alifanya kitendo ambacho kifurahishi Mungu. Lakini Mungu haangalii yote. Bwana apewe sifa. Anaangalia kwamba kama wewe uko tayari kutumika ama uko unaweza kutumika katika njia za Mungu ama katika utumishi wa Mungu. Bwana apewe sifa. Na ndipo hapo Mungu anatokezea Musa na anamfanya awe mtumishi wake. Anamwambia nenda ukaokoe wana wa Israeli katika utumwa. Bwana apewe sifa. Endelea brother.
Naendelea na kusema ya kwamba mstari wa 9, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani, Na Mhiti na Muamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati Musa alikutana na nguvu za Mwenyezi Mungu, hakuweza kustahimili kumwangalia. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu Mungu anakuanga na nguvu nyingi katika maisha ya wanadamu. Hapo alijifunika uso na hakuweza kuongea tena. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu zile nguvu Mungu anaachilia ndani ya mioyo ama maisha ya watu wake inabadilisha maisha ama hali ambayo unapitia.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati tulimjua Mungu, kuna zile nguvu ambazo aliachilia ndani yetu zikatubadilisha, zikatufanya tuwe viumbe vingine mpya. Maisha ya mambo ya kale ikabadilika, tukaacha mambo yale tulikuwa tunafanya pale awali. Bwana apewe sifa. Tukamgeukia huyu Mungu na saa hii tunamfuata. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu tulimjua huyu Mungu, tulimuelewa vizuri ndani ya maisha yetu ya kwamba ni Mungu mkuu na ni mwenye nguvu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hapo Musa akaambiwa nenda, ni kwa sababu nimesikia kilio cha wana wa Israeli, wamenililia na mimi nimekisikia. Siku ya leo mimi ninakutuma katika mfalme, uende uwaokoe wana wa Israeli wakuje, niweze kuwapeleka katika nchi ambayo imejaa asali na maziwa. Mahali pale ni pazuri, mahali pale watafurahia. Kuna watu tofauti tofauti. Bwana apewe sifa. Na sisi wakati tulikuja katika ufalme wa Mungu, tulikuja tukiwa watu tofauti tofauti. Wewe ni Mkikuyu, mwingine ni Mkamba, mwingine Mjaluo, lakini zote tuko katika ufalme moja. Bwana apewe sifa. Tunamtukuza huyu Mungu aliye hai. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya ule upendo ama zile nguvu ambayo ameachilia katika kila mmoja wetu. Inaleta ule uelewano ama ule ushirika, tuwe kitu kimoja. Ni kwa sababu ya Mungu. Bwana apewe sifa. Tunapoishia huyu Mungu ama tunapotumikia huyu Mungu, hatuna ukabila ama utofauti wowote, bali tunamuishia tukiwa kitu kimoja. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu Mungu alitufanya tuwe watumishi wake, akatufanya tuwe vyombo za kutumika na yeye wakati wote wa maisha yetu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo unapokubali kutumika na Mwenyezi Mungu, atakutumia jinsi ulivyo, atakufanya chombo vile ulivyo. Bwana apewe sifa. Hata ukiwa wewe ni kabila ya aina gani, bora ujiachilie kwa Mwenyezi Mungu, bora ukubali mwito wa Mwenyezi Mungu, hata ile ama ile sauti ambayo umesikia ambayo ya kwamba Mungu anakuambia kuja unifanyie kazi fulani, Bwana apewe sifa. Ama ukuje utumike kwa njia hii, na wewe unaitikia na unakubali. Bwana apewe sifa. Na anasema Mungu, niko mahali hapa niweze kutumika, kama vile Musa alikubali na akaambiwa nenda, kwa sababu niko pamoja na wewe, nitakuongoza, nitakupa uwezo wa kunena. Ni kwa sababu alianza kuleta vikwazo mingi na kuambia Mungu ya kwamba yeye hawezi, lakini Mungu ni kwa sababu alikuwa amemfanya awe chombo, akamteua, alimwambia ni lazima uende, ni kwa sababu ni mimi nimekutuma. Bwana apewe sifa. Siku ya leo unapotumwa na Bwana uitikie na utumike. Bwana apewe sifa. Na ufanye ile kazi amekuitia, ni kwa sababu ako na sababu na ako na ile kusudi amekuitia uweze kufanya kwa njia ya furaha na kwa njia ya amani. Bwana apewe sifa. Na umuombe nguvu na uwezo wa kuweza kufanya mapenzi yake na kuenenda katika njia zake. Bwana apewe sifa. Kama vile Musa alivyokutana na Mungu naye Mungu akamtumia. Alienda akatoa wana wa Israeli katika utumwa, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye, akamuongoza na akampa uwezo wa kuwaongoza, akawatoa katika, akawavukisha hapo. Lakini kwa sababu ya mambo, yani vikwazo na pingamizi za wanadamu, akakwazika. Mungu akaweza kumlaani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Akakataa kuingia katika nchi ya ahadi ambayo alikuwa ameapiliwa, akapea usukani akina Joshua. Bwana apewe sifa, na Aaron.
Amen.
Lakini siku ya leo wacha tufikiane maono ama ile jukumu Mungu ametupea, destiny ya maisha ambayo Mungu ametuwekea. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tuweze kuona mji wa uzima wa milele ni kwa sababu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mbarikiwe sana na Mungu atendee mema.